Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na hadhara yetu hii tena tukufu, na Mwenyezi Mungu aitie nuru hadhara hii, semeni amin. Iwe kila mtu anaotia nia kwa ajili ya jambo lake, basi kutokana na utukufu wake Mwenyezi Mungu na majina yake, basi iwe sababu ya kufanikiwa mambo yetu, semeni amin. Lakini iwe sababu ya kuondokewa na yale ambayo tusiyoyahitaji, semeni amin. Uislamu, bado dakika chache, pia kijana wenu mtoto wenu aingie. Kwa hiyo trela yetu itaishia kwangu ili kutengeneza picha kamili iweze kuingia na kufanya kazi. Semeni inshallah. Ndugu yangu alitoka hapa Alhabibi Sheikh Sulesh ameongea mambo makubwa yenye kuhusu jamii, na moja katika yale aliyoyaongea ndio jambo ambalo linaloutesa ulimwengu, shirki. Shirki ni jambo kubwa sana. Ndani yake kama alivyosema kwa kunukuu baadhi ya nukuu zake kwamba uchawi ni kitu kibaya sana. Leo watu uchawi wanachukulia kama kitu cha kawaida, yaani kama sanaa fulani tu yenye kuwezekana, lakini uchawi ndugu zangu, yani ni kitu kikubwa sana, kilikuwako, kiko na kitaendelea kuwako. Leo mtu anataka kuinusuru biashara yake kwa kuangalia mambo mengine tofauti pengine na madhara yake au vyanzo vya madhara ya ile biashara. Kumbe uchawi, wale waliotengeneza uchawi, kwa maana wachawi wao wamejikita kila sehemu ya maendeleo ya mwanadamu katika maisha yake. Wachawi wanaharibu biashara. Mchawi akiamua kuharibu biashara anaharibu kabisa, na wengi biashara zenu zimeharibiwa hivyo na hamuelewi. Nakwambia mambo tu biashara ile vizuri, wateja wamekata hivyo, lakini sawa tu, hakuna sawa tu. Nyinyi mnaishi kidigitali sana, digital ndio imekuharibuni. Sasa mtu ukimwambia mambo haya, achana na wale bwana analog, mambo anazungumzia jambo lishapita hilo, hayo mambo ya nini nini, achana nayo. Uchawi unakwenda kwa nyakati zote. Uchawi ulikuwepo nyuma tena mwingi, unaotokana na majini, unaotokana na binadamu. Maana asili ya uchawi, wenye uchawi wao ni majini, ndio wachawi. Yuallimuna nnasa sihr, wale mashetani wa kijini ndio wanawafundisha binadamu uchawi. Kwa hiyo ukisikia uchawi, wachawi wa kibinadamu, walimu wao ni majini. Majini ambayo kwa macho ya kawaida huyaoni, huwaoni majini, lakini wao wanakuona. Na ndio maana vita vyao vinakuwa vikubwa, vyenye ushindi mkubwa, kwa sababu wewe unapambana na usiowaona, wao wanapambana na wewe wanaokuona. Vita vinakuwa vigumu kwako, kwao vita vinakuwa rahisi. Kwa hiyo wanapenya kwenye biashara wanafunga, wanapenya kwenye ndoa wanaharibu, wanapenya kwenye masomo wanaharibu, wanapenya kwenye kazi wanaharibu, kwa sababu hujui vile vyanzo, na wewe unataka digitali, kila kitu ukione proof kwa macho, vingine huwezi kuvithibitisha kwa macho, havionekani. Sasa fikira yako wewe, unajua akili zako labda zikae vizuri, usiwe mwana mahesabu mzuri, ndio maana nakwenda hivi na vile. Hapana, uchawi upo. Tena uchawi sio Afrika tu, mabara yote uchawi upo, kama uelewi, kwa sababu mabara yote duniani mashetani wa kidini wapo, na sehemu zote wanafundisha watu uchawi, sio kwa Uarabuni, sio ya mabara ya Ulaya yote, Asia ile yote na wachawi wengi, sio hapa kwetu. Sasa Mungu akisema tuelewe, kasema. Kwa hiyo ukiona tuna muda wote tunapambana wanga wachawi, wanga wachawi, usije ukadhani sisi hatuna mada za kuongea, tuna mada nyingi sana.
Za kuzungumza. Tunaweza kuzungumzia umuhimu wa swala, umuhimu wa kutoa sadaka, umuhimu wa funga, umuhimu wa hija, umuhimu wa shahada, tudumu vipi. Lakini hivi vyote hivi kama umerogwa, hata zungumzia ibada ya swala vipi wewe huwezi kuelewa. Wewe mambo yashavurugika, unadaiwa hasa, unadaiwa na wale waha. Wewe unafanya masala na hasa, semeni hasa shikamoo. Watu wanachanganyikiwa kwa hasa, waongo kweli? Watu wanachanganyikiwa kwa waha. Kule kwetu kule kuna waha wanapita majumbani wanakopesha kopesha sijui huku. Na wale wanajitahidi mpaka huku wako waha. Semeni waha shikamoo. Zamani tulikuwa tunao wale wa machinga wa Makonde, sasa hivi tunao waha. Na wanajitahidi wale, alafu wana moyo wale, wanaweza wakamkopesha mtu hawajamuona hata siku moja. Wamemkuta tu kwenye nyumba. Yaani madhara ya uchawi tunazungumza jinsi namna gani ulivyokuwa umetawala. Wanaweza kumkuta mtu kwenye nyumba, habari yako safi, vikombe hivi, haina shida, achukua, ajui anakaa wapi. Wana roho ngumu wale. Basi anaandika sio unapatikana hapa, anapatikana hapa, maana nani mama Shomvi. Basi kwa sababu kamkariri yule mama Jamila, anajua tu atakuwa rafiki yake. Wanafanya biashara nzito sana. Basi mtu mmoja anawaha karibuni 7. Na kila siku hawa wanafuata bukubuku. Huyo mtu kazi yeye hana wala biashara wala mumeo, kazi yenyewe peche ya lolo. Lakini mtu anawaha 7. Huyo huyo kwa waha haifai, akajificha ficha akaenda kujiunga na kundi la asa. Kaenda kukopa huyo. Kila mwisho wa mwezi, kila mwisho, kila wiki anarudisha 55,000. Sema 55,000. Kuna waha hapa kila siku unahitaji waha wake 7, 7,000 kila wiki 50,000 na kazi hana, biashara hana. Haya, naambia huyo mtu huyo, kumwambia haya jamani, kuna kuswali hamsu swala tano, ataelewa. Anaelewa waha na asa. Uongo kweli? Ndio maana time nyingine nyinyi mnashindwa hata kugawa haki zenu kwa waume zenu usiku, sio kuswali hiyo kwa waume zenu usiku unashindwa kugawa haki, na unajua kabisa mke wangu wewe, haya tena tuende ile safari wapi? Si mchukue unyaminyuili. Basi akikwambia vile, haya akili haipo, maana unawaza saa hizi ananiambia hii twende mchuku au nyaminyuili, ishakuwa Jumatatu usiku, Jumanne kwa walimu asubuhi. Akili inaharibika. Umehangaika, umepata kati 55, umepata 5,000, bado elfu ngapi? 50. Eti usiku saa 8 anakuamsha yule, twende ile safari, utaenda? Stimu yote imekata. Unafikiria asubuhi, na hiyo kabla ya saa 4 waha wanakuja wale 7. Safari ya usiku haiendeki. Ile inahitaji akili itulie. Uongo? Kabla kutika haraka haraka mnapenda. Someni la ilaha illallah. Basi yeye ndio unaumwa kichwa kinaniuma, sisikii vizuri. Mke wangu, mbona ulikuwa umelala vizuri? Sasa nakwambia kichwa kinaniuma tena, niache, utanivuruga, utanivuruga, kichwa kishaharibikiwa. Kumbe sio kichwa, tayari kile mambo ushamharibu. Sasa ikifika sasa tena, hata kama una swali na swala yenyewe unaiharibu, hata kama mcha Mungu itaharibika. Ndio utakuta alfajiri inaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Hijazi wewe. Shofi wako makini, yani wako makini sana. Hijazi unaitwa. Maana jamani, kwenye kuadhini kuna sauti zake, hata kusoma Qur'an. Na ndio maana natakiwa wanaosoma Qur'an wasome sauti nzuri, sio kama sauti langu ni la kubalamuka. Kuna bayati, kuna rasti, kuna sika, kuna nahawani, kuna ajemi. Hizi zote hizi ni sauti. Na sauti hizi ukiziimba vizuri au ukikaa ndani ukimwimbia mkeo vizuri, hata kama kakasirika lazima ataelewa. Sauti hakuna sauti ya kulalamika, yaani sauti ya kusikitika. Nikilala naota, naota kama unaniita, ila nafsi na sita, mpenzi usiku kaitika. Alafu ukimwambia bwana vipi, sio poa, ushakolea. Una sauti yake ya kulalamika, sema ni la ilaha illallah. Basi Siku asubuhi yake ndio ya Jumatatu mpaka inapofika pale atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, basi na yeye inampotea. Weka ka atahiyatu, mtoto wa watu, sijakula kitu siku ya tatu mbele watu tatu. Lete bwana wewe. Ndio sasa nini? Kaelewa sasa kuleta mjomba. Lete. Alafu nyinyi mnahusu. Yaani huyu kaelewa, nyinyi mjaelewa bado. Mtaelewa sasa, ngoja nitaongeza. Ashimbone. Semeni la ilaha illallah. Haelewi bwana, anatoa kabisa haelewi. Mpaka salamu alaikum wa rahmatullah. Yes, hivi hata humu ndani sio msamaria yote wa kulikopesha angalau kidogo. Yaani kila kipengele wewe unatia mambo yako. Kwa mtindo huu swala haitokuwepo. Swala imeharibika. Kwa hiyo unatengenezewa mazingira ambayo ya uchawi ili wewe ufilisike, usifanye biashara, usifanye kazi. Kama huna mipango kila kitu kinaharibika. Uongo? Hela ndo kila kitu, asikuogope mtu. Hela ndo kila kitu. Ina daraima fil amakini kuliha. Anasema msemaji mmoja, pesa ndo utawala pembe zote za dunia, pesa. Na mtu yoyote bwana, kama huna pesa wewe ni masikini maiti. Tahsu rijala mahabbata wa jamala, pesa humfanya mtu akapendeza na akawa mzuri. Jitu ataka mabaya nyeusi, lakini akiwa na pesa basi wewe unampendea nini mtu mweusi? Ai, weusi wake waliongoa na meremeta. Weusi unakuwa mzuri toka lini? Sema tushapewa tu weusi, tukuengeni nao tunao basi. Wewe tunao, tutafanya tutakupeleka wapi? Lakini ndio unao minywele migumu tumepewa hii, hata kitana hakipiti. Wewe mpaka shanuo inavunjika wao, wewe minywele tena hiyo au katani, lakini itabidi tuwe nayo. Kwa hiyo maana yake kwamba pesa ndio kila kitu. Kwa hiyo tunapozungumzia wachawi wanatuharibia uchumi. Leo kila mtu hapa anataka kupendeza, lakini tunashindwa kupendeza kwa sababu hatuna nini? Hatuna mipango. Leo watoto wengine wanatakiwa kuolewa, waolewe, lakini watoto hawaolewi kwa sababu wakipita mitaani wanakuwa hawajielewi jielewi. Nileteni kila kheri, Mwenyezi Mungu kila kheri afungue. Kama unaye basi apate mipango, akupe nawe mipango. Kama una basi Mwenyezi Mungu akujalie upate wa maana. Na kama hata mume una, Sheikh Sharifu inshallah atasogea sogea. Sheikh Sharifu anapenda naye majupe. Sema la ilaha illallah. Ndio. Leo hii nyinyi wote mashuhuda. Leo kuna wanaume leo wanataka kuoa, tena wanataka kuoa watu wazuri, lakini wanashindwa kwa sababu hawana nini? Pesa. Na mimi ndio nawaambia watu kila siku, jamani, kwanza watu watafute pesa. Ukitafuta pesa kila kitu kinakuja wenyewe. Uongo kweli? Leo ndio mwanamume akapita demu barabarani au mwanamke barabarani, yule ananifaa sana, wa maana kweli, kwa sababu mwanamke kapiga pamba zake vizuri, perfume yake inanukia, anasema kwamba yule wa maana. Wewe bwana, wewe yule wa maana kweli, wewe unazo, lakini huyu kaenda dukani kaenda kununua ya laki laki na wewe jinsi yako 18,000, kiatu 12,000, t-shirt lako 7,000. Kweli mavazi yako yote hajafika kama ya yule, ndio unakwenda kumtaka yule. Perfume yako 7,500, unataka perfume 160,000 na 60 na 70. Haya, utamfuata yule mtu huyo? Nyumba anayokaa ni ya kwake mwenyewe, wewe umepanga. Kwa hiyo unataka kumwoa mtu uvunjiki mbavu. Wewe kwanza angalia wewe nafasi yako ikoje, alafu mfuate mtu na nafasi yako. Baadaye sasa ndio unakulalamika, mimi bwana, katika kuoa watu wazuri mimi sina. Aha, sio watu wazuri una wewe, una mipango. Wewe tafuta mipango, basi watu wazuri wote watakuja. Lakini pia hata hawa akina dada wengine wanashindwa kuolewa, sio wabaya wazuri, lakini wamefubaa. Sema wamefubaa. Watoto wazuri kweli ndio maana hata wanaume wengine wameoa wake, baada ya kuoa wake, wale wake zao ndani wanaona hawafai, wanashughulika na wanaadaika na watu wa nje. Uongo kweli? Mimi bwana, mke wangu hata simuelewi kabisa, hata eleweki kama mtu au jini. Haeleweki vipi wakati ulipomoa si binadamu? Maana yake haeleweki. Sasa tatizo sio kwa mwanamke, tatizo liko kwa nani? Mwanamume. Wewe kama pesa yako unayo, mtoto wa watu anakula vizuri asubuhi, Anakula vizuri mchana, anakula vizuri usiku, anapata kinywaji kizuri kabisa. Huyo mtu huyo mwili wake ukae sawa sawa, unakaa sawa. Lakini wewe asubuhi chai moja kavu, ile chai tuna chai inawekwa na chapati mbili. Zile chapati zenyewe zile vuta kuvute. Uko hapa mtu anavuta chapati inafika mpaka kwenye speaker alikatiki. Chapati mbili. Chapati mbili unashiba nini? Nileteni mimi. Jazakumullahu khair. Raha uso raha. Sasa kama raha wewe mbona uleti? Kwa hiyo kinachohitajika kwamba mwanamume ndio afaidi kwa huyu mwanamke, amlishe chakula vizuri, atanawiri. Uongo kweli? Unaposifia tu, bwana mtoto fulani bwana tipwa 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 tipwa, analishwa. Sasa kija nawe mlishi. Haya, unasema mtu fulani bwana akapendeza. Sio kapendeza, ukimwangalia face yake. Face yake, mtoto wa watu anatumia makeup. Sema makeup. Ina pesa yake kulingana na rangi ya ngozi ilivyo. Wewe makeup, kuna mtu mwingine hapa toka kaumbwa na Mungu hajatumia makeup mpaka leo. Huko hapo kwa muadhara mtu. Tena kumwambia mtu mbona mipaka kumimi makeup bora tu. Sura ya makeup unayo. Una sura unayo ha. Makeup zipo za leo kama kwa black, lakini kuna makeup yako. Uongo? Wewe huna, unasikia kwa wenzako. Lakini sio kwamba nyinyi hamtaki, mnataka, lakini kipato watu wamechawiwa mpaka vitu vidogo. Kuna mwingine hata utakuta mtu uso wake kama kawaida, yani kama mwanamume, ana wasi kama mwanamume. Sasa wewe mwanamume unafuta kuvutika vipi na mwanamke wa namna hiyo? Huwezi kuvutika, ndio utakuta unawaacha wake zako, mke wako nyumbani, unakwenda kuhangaika na wanawake wa nje. Kumbe wale wanawake wa nje ni kama huyu wa ndani, huyu wa ndani kama wapi? Wa nje, isipokuwa kazingatiwa katiwa vitu. Uongo kweli? Kuna mtu mwingine anaona mtu kapiga jinsi lake safi nini, kapiga jinsi demu, kapiga na kidude chake, anatembea, demu wa maana, demu wa maana. Demu wa maana wapi? Nenda wewe Kariakoo, Ilala, Temeke, nunua jinsi lako, mletee mtu ndani. Piga jinsi hiyo mtoto wa kike. Uone kama sio la barabarani. Kuna watu wengine wa maana na shape wanazo, lakini wao wanamfanya mwanamke mpaka afubae, kumbe huyo na akiachika huyo akaenda kwa mtu anajua kuvesha, sio kabadilika yule mtoto huyo, kabadilika yule. Kabadilika, unakutana na bingwa anajua kuvesha. Leo kuna mtu barabarani, ndio hata dada zetu. Leo mtu mwingine analalamika, mimi kuna wengine ni hata hamjarogwa, nyinyi wenyewe tu hamna maajabu. Hamjarogwa. Semeni hatuna maajabu. Leo mtu ana kila siku anaachwa tu, anaachwa. Sio kwamba unaachwa wewe umerogwa, sio mwanga wala shida. Wewe mwenyewe huna maajabu na upambani. Kwenye ndoa ili udumu unatakiwa upambane na uoneshe nini? Nalo sema jana, wewe maajabu huna. Haya, mumeo anarudi kama kawaida. Mumeo anarudi, unajua kabisa anarudi. Mwajuma, pokea babako, pokea babako. Mwajuma anakwenda kupokea babake, anarudi mpaka mtu hapo anakaa ndani, wewe hujaenda. Unamwambia shoga yako, ai, shida yangu isharudi, ngoja kaiangalie hiyo. Anaenda kuiangalia shida, fika pale. Tena kasalimia kifika pale kakaa. Mpaka yule kutoka anamuuliza, habari yako, hujambo? Ningekuwa naumwa singenikuta hospitali. Basi mpaka wewe unakoma wewe mwenyewe. Mbona umeikunja sura? Nataka kutia kwenye begi. Basi mtu ashafikia namna hiyo, jamaa, na sababu asiwe mengi, anabadilisha nguo zake, anatoka anakwenda wapi? Haya, niambie wewe ndio kama hiyo, wewe mwanamume ataenjoy kwenye ndoa? Hawezi kuenjoy. Kwa hiyo vile unaachwa, huna material, huna vitu, hupambani, huna maajabu. Kwa mtindo dada utaachwa. Hakuna mwanga wala mchawi. Wewe mwenyewe pambana kwenye mambo. Wakati wewe unafanya masiara na mumeo, kuna mijitu iko sabu nje, sabu. Sema sabu. Wanatrot, wanangojea tuoche sema mistake, watu wamchukue mtu wako wewe. Pambana mwanamke ili ndoa yako ikae. Hakuna uchawi. Lakini pia hata hawa nani? Hawa wanani nini hawa? Watoto wa kike time nyingine wanashindwa kuolewa sio kwa sababu mtoto mwingine utakuta mzuri wa maana lakini anakosa vitu, ndio maana haolewi. Sema ni la ilaha illallah. Haya, wewe mfano mwanamke umeolewa kwa mfano, haya, yani usidhani kama anapita kule, dada kuja hapa hapa, angalia angalia angalia, amekuja, mashaallah, nileteni, alhamdulillah. Shombi, unaona eh? Haya, sema ni la ilaha illallah. Ndio tena baadaye tunakaa shura, Sheikh Paul tulituzwa ngapi na kuhusuni. Kwanza leo kwenye shura sipo na huyu mnajua shura manake Wakati tunakuwa tuna kikao kila tunapomaliza mhadhara, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mhadhara tulioendesha na atupe nguvu kesho tuendelee tena na mhadhara. Tunakaa shura. Ukisikia shura ni kikao. Sasa leo shura nitakuwa sina, unaweza kuniambia shehe pale ulipata ngapi? Hata kuuliza inawahusu hao. Shura nikae sikae? Wameniambia nisikae tu. Usije nimesikia? Nisitafutane baadaye. Kwa hiyo utakuta kwa mfano mwanamke unajua mumeo anarudi, sikiliza vizuri, mumeo anarudi, hakikisha wakati mumeo anarudi pambana ufanye nini? Kama nyumba ni ya kwenu, sikiliza vizuri na kufunda. Kama nyumba ni ya kwenu, kama nyumba ni, maana kuna nyumba nyingine sio za kwao. Nyumba hiyo, maana kuna nyumba nyingine kama uko jela, chumba kimoja, watoto watatu wako humo, kabati la nguo umo umo, la vyombo umo umo, jiko la gesi. Jamani, sisi tutalipuka siku ya jiko la gesi umo umo, unafunga na mlango. Baadaye unalalamika, feni langu mimi kila likizunguka linatoa joto, kidirisha chenyewe kama jicho. Haya, wewe itaingia saa ngapi? Alafu nalalamika, mimi chumbani kwangu hawaishi panya. Sasa wewe unaishi chumbani, unaishi store. Panya kama kawaida. Haya maisha kweli, alafu unauliza vipi maisha yako? Maisha yangu salama. Wewe mwana store umo. Na wamgeso wajifungia hapo kilipuka. Sasa kama umepata nafasi, una nyumba peke yako, unawapikia watoto wako saa 2, watoto saa 2 washakula, mume anarudi saa 3, unakwenda kuoga viji maji vyako. Unaoga maji yako vizuri, unapiga viutuli vyako kidogo, safi kabisa kama kawaida, umekaa umechukua kisimu chako. Wakati watoto wameshalala, mumeo anarudi saa 3, itengeneze, tandika kile kitu, hata mshuka wako wa zamani ule wa Kigoma, uweke vizuri, chukua hata ule udi wako wa kuchoma wa 2000, uchome chome, unanukia vizuri, umeweka safi mito yako, kaa sitting room, kunja yako, chukua simu yako, ingia WhatsApp, Twitter na sehemu nyingine, ta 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 ta, unamsubiri jamaa na utuli wako. Lakini tena sio tena una nguo ya kuvaa. Maana sio tena mbaibui wako wa muhadhara kuanzia asubuhi na jioni, puka puka, umekaa pale usiku kama mchawi. La nini hilo dude usiku kwa ndani kwa mumeo? La nini dude hilo? Stiri watu wasikuone uko ndani kwa ajili ya mumeo. Kongo ile mjilibabi tupia huko. Tafuta kitu cha ndani cha kukaa, mtengeneze mumeo, muhamasishe mumeo. Chukua kitu cha kidogo unakipiga mpaka hapa mtoto wa kike. Laini, afu kitu cha kuteni unakiweka. Hata ukifanya hivi kila kuna vitu vinafanya hivi. Hata kama imelala itaamka hiyo. Maana kuna mingineyo iko kama mipapai ukifanya hivi. Hata mtoto akiwa kwa usisumbue nyonya bwana wewe. Na mtoto wako ananyonya wewe ndio wakufua. Mwambie Mungu asante. Umebarikiwa raha au sio raha? Ndio maana yake. Sureshe upo eh? Lete bwana. Leteni. Na ndio maana yake. Sasa vitabadilisha mfuko zinajaa tokea huku. Kwa hiyo wakati sasa ushakaa umevaa viguo vyako unaona kaa sasa. Anakuja mwanamume. Akishakuja mwanamume sia ngongo ngongo. Unajua ni nani? Mlango wako siko hivi, ukifungua unafungua hivi, ngongo ngongo ngongo, ushajua ndo yeye. Sasa wewe toka taratibu na kidunde chako kile. Ukishafika na kufundisha, ukishafika pale mlangoni, usifungue kama mlango. Wewe kimbia. Ah, sio hivyo. Mlango unafungukia hivi, wewe shika kitasa. Unauza nani? Mumeo. Asante. Unaanza kuchange sauti, sio nani wewe? Kama Israeli. You are welcome. Unafungua unajificha namna hii. Akishajificha namna hii, akifungua si amuone mtu. Akaangalia, akiangalia unageuka. Wow. Wewe ukishamuona sura yake inapita huku. Ile wao karibu. Anaangalia na vitu. Nini bado hamjaelewa? Ndio. Utamwona jamani acheka letu. Na macho abadilishi. Anaangalia vifaa vyake. Sasa ukishatoa ukishamaliza, unakuja naye tena pale kwenye sitting room, unakaa pale, unaweza kukaa, unachukua mguu wake unaweka juu yake, alafu unapitisha mkono wako hivi kama kwenye kifua, alafu mwingine unapita kama ndevu ndevu, baby, habari ya toka ya mchana kazini vipi? Unasikia kama zombi salama. Hapana kumwachia, hajaenda ndani wala popote.
Baba bebe umeshafika hapo, lakini kuna vitu vitatu tayari. Chakula nimekuandalia, maji ya kuoga tayari, na mimi mwenyewe niko tayari. Unachagua nini baby? Sikiliza jamaa kujichanganya. Chakula baadaye. Hata chakula bado unataka nini? Kuoga? Kuoga baadaye. Acha ile tofauti chakula kingine kwa sababu umeonyesha vitu. Sasa hivyo vitu wewe huna. Ndio maana wanaume wanaona hapana. Kwenye chakula wewe ueleweki, kwenye mambo mengine ueleweki. Leo kuna watu wametoka wameolewa, hajawahi kuoga na mumeo hata siku hiyo. Lini mmeoga na mume zenu? Subutu. Sasa leo jaribu, chukua maji leo. Sio leo. Yaani wewe kama unataka kuamini, hata dume lenyewe kuoga naye halitaki. Yaani wote mshachawiwa. Yaani dume kuoga naye halitaki, anaona sio wajibu wake, na wewe kuoga na mumeo hutaki, sio mapenzi. Leo kama uamini, chukua sabuni. Chukua maji. Pelekea mumeo maji bafuni. Alafu mpe maji tayari, akishaingia kule bafuni, alafu wewe toka. Hata ujifunike kama umesahau sabuni. Au sio? Mama Juma. Sabuni, nimesahau, alete. Sikafunga mlango, basi wewe nenda kushafika pale ngogo, nimekuletea sabuni. Utaona anapitisha mkono wake pale kwenye mlango. Weka hapa. Fungua basi, mloko ndio weka hapo unaona. Fungua. Usitaki mambo yako. Yeye anajua wewe hutaki ufanyeje? Uingie hapo hapo. Sasa mtu kama sabuni anakukaa mlango, unashangaa mbona ndani wanakuwa pamoja? Huku kukoje? Kuna nini? Ndio ujue uchawi umepita mpaka kwenye mapenzi. Kumbe kuoga na mumeo na mkeo ni suna ya Mtume Muhammad. Chukua maji yako, naenda kama unawasa bafu lenu pana, chukua tastuli yako, mweke mtoto wako, mweke mume wako, anakaa unamwagilia maji, unamwogesha kama mtoto mdogo au kama vile mgonjwa. Muogeshe, dume linapenda raha, linaogeshwa mwenyewe, linasuguliwa, lina kama zombe, linachekelea. Ndio. Ushamwogesha vizuri tayari, umechukua taulo, umemfutafuta, umemaliza, unamrudisha pale, unamchukulia bukta yake unampa, t-shirt yake unampa, umekaa pale, alafu mwambie, baby mwenzangu, kulikuwa kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia, sio nikwambie au siku nyingine niambie. Mwenzangu, kuna Bible moja niliona kule Kariakoo nzuri. Unataka nini? Unataka nini? Hata kesho. Shika, shika, shika. Umemfanyia mambo ya maana na yeye ule utu anaona, atakupa akupi? Anakupa. Kwa sababu anaona unapopambana unashughulika. Wewe haya yote hufanyi. Bwana mwenzako karibu na stress kibao, unakwenda. Wewe Baba Juma, Baba Juma, kule kuna shughuli ya rafiki yangu inahitaji mchango 30,000, utanipa unipi? Hawezi kukupa kwa mtindo huo. Uongo kweli? Hebu simameni kidogo tumpokee shekhe. Nimalize dakika 3 aendelee na mambo yake. Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, nyanyukeni kidogo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Takbir! Haya, kaeni chini sasa. Kaeni chini. Tumalize ziraha zetu. Sheikh sasa ingie moja kwa moja kwenye mambo yake leo mapema. Sema inshallah. Na yalotendeka hapa Sheikh msimwambie kwa sababu ataitisha shule ya ghafla. Msimwambie. Namjuaga wewe. Ataitisha shule ya ghafla. Waislamu, hiyo ndio nimekuelezeni baadhi ya mambo mnatakiwa mpambane kwenye ndoa zenu, na kila mtu awe mbunifu. Sema inshallah. Kuwa mbunifu katika ndoa, ndoa yako itadumu. Kwanza jifundishe kuwa msafi. Sema msafi. Mwanamke awe msafi, mwanamume awe ndio katika ndoa. Ukiwezekana kwa nyumbani oga mara tatu, oga asubuhi, oga mchana, oga usiku. Sema inshallah. Jambo la kwanza, utie hata vitu kidogo vinavyonukia nukia, alhamdulillah, mambo yatakuwa mazuri. Sio wewe unaoga asubuhi na usiku unakwenda kusugua miguu, ukiuliza mumeo kaondoka, kwani mimi nalala na nani? Unasugua miguu? Hapana, oga. Anaweza karudi ghafla pia. Kwa hiyo kuweni wasafi, lakini kila mtu awe mbunifu. Wanaume mkiwashika vizuri, hakuna mganga wala mchawi Tunashikika, isipokuwa tunaporochoka. Nyinyi hamwezi kutushika na sio wabunifu, mnaishi kwa mazoea katika ndoa zenu. Hiyo badilikeni. Nimalizie na nyinyi hapa kina dada wadogo wadogo, kuna watoto wengine wazuri kweli na wengine pengine hata kwenye mahadhara wapo hamjaolewa. Uongo kweli? Sio kwamba wanataka kuolewa, wanataka kuolewa, ila kwa nini hawajaolewa? Inawezekana kwa mambo mawili: ima wamechawiwa uchawi, wanga na wachawi wamewachawia, na ndio maana utakuta wa maana hawaolewi. Nilizungumza siku ya kwanza, lakini utakuta mwingine anaitwa Kibule au Kibasa, Zilongwa, sikujui, hatakiwi, kibaya kabisa, lakini huyo anaolewa. Huenda kafanyiwa mazingira na bibi yake, basi watu wote wakija mtaani wanamuona yeye wa maana, lakini wale wengine wanaonekana sio wa maana. Huo ni uchawi na inawezekana wamefanyiwa hivyo. Sasa wale ambao waliofanyiwa uchawi kweli na hawaonekani, hawaolewi, tupo hapa, Sharifu yupo, atafanya dua na wewe utaolewa, nguvu za giza zitaondoka, iwe Mkristo iwe Muislamu, sema inshallah. Lakini mwisho niseme kama sio hivyo hujarogwa, inawezekana hata wewe dada mwenyewe maajabu huna. Sasa nimalizie nani nikufundishe, usije ukakaa sana nyumbani, kumbe na wewe mwenyewe unakosea. Leo mtu analalamika, mimi mwenzenu sasa hivi na miaka mingi siolewi, na miaka mingi siolewi. Sasa uolewe, pengine njia zenyewe wewe unazikosea. Kwa mfano, Mungu anasema wakarna fi buyutikunna, wanawake walioolewa wakae katika majumba yao, hawana sababu ya kutoka. Wewe unasema hujaolewa, unatoka ndani. Wewe siku zote uko ndani, chumbani sebuleni, chumbani sebuleni. Sasa utaonekana vipi na watu ili wakuoe? Kwenye Qur'ani Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika kile kinachokupendezeni kwa wanawake. Kwa wanaume ili waoe lazima wamuone wanayemuoa, lakini ukishamuona kuna kitu tu kimoja kinaweza kikampendeza mtu akaolewa. Wewe uonekani nje, muda wote uko ndani, utaolewa vipi? Kosa la kwanza. Na kuhusieni kidogo, mkipata muda, hebu tokeni nyumbani, fanya kama unakwenda sokoni, unakwenda feri, unarudi. Huenda Mungu akakujalia ukapata mtu akakuona na wewe ukamuona, ukamwelekeza nyumbani, akaja akakuoa. Kwa hiyo kwanza utoke, lakini wakati unataka kutoka unatokaje? Ndio namalizia hapa nikufundishe, ili sasa iangaliwe ni wewe mwenyewe huna maajabu au nguvu ya giza imekufikisha hapo. Ukitaka kutoka sasa nyumbani, kwanza oga, sema kuoga. Unaoga vizuri. Ukishamaliza kuoga unapakaa sasa kama lotion yako unapakaa vizuri, sema leo unatoka na kwenda zangu feri kutembea, lakini ndani ya nafsi yako Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mungu anasema yoyote anayetaka riziki yoyote, hebu atoke. Akitoka ndio utamjalia, na kupata mume au mchumba ni riziki, basi tengenezee mazingira. Paka lotion yako vizuri, hata ile 3000 paka lotion yako. Ukimaliza kupaka lotion yako, angalia rangi yako ilivyokuwa, chukua makeup, sema makeup, chukua makeup yako ndio ipige kidogo. Kama una makeup sasa, ai Maulana tena hiyo makeup la makeup tunapata wapi? Kama makeup huna, nakufundisha, haina haja kuhangaika na makeup. Nikwambie sikwambie? Kama makeup huna, situmii maiki eh. Kama uko na makeup huna, chukua makeup nyingine kidogo. Unajua nini? Chukua na kidogo, nipitishe pale. Alafu angalia kwenye kioo iko sawa. Ukiona unatisha kafute. Ukiona kama namna gani sema mtu hawezi kujua kama hilo. Hawezi kujua. Piga lake kidogo vizuri. Alafu shamaliza ile, weka nini kingine? Weka kitu kinachoitwa wanja. Nenda kama wanja wa penso. Usiwe na minyusi hivyo kama mwanamume. Nenda kachukua penso, pitisha ni cha kaa kwenye dressing table, angalia sawa si sawa. Kama kuna ule wanja wa penso ingie vizuri, kwa sababu ya maana minyusi mingine ilete ushirikiano. Nyusi nyingine kuchomoza hivi, mingine wala hata ule wanja wenyewe haukai. Basi wewe ukiwa na hiyo tabu na uwanja wa penso hela huna, na kufundisha, acha kwenda kununua penso, kachukue mpira. Chukua mpira, choma, changanya na mafuta ya nazi, chukua mwenyewe, lipitisha kama dole lako, chwa chwa, basi ukishaweka vizuri, la ngapi na kufundisha? La pili. Tatu, tafuta lipstick. Ungezai lipstick itaipatia wapi? Na kufundisha kitu kingine, achana nacho, nenda wapi? Nenda stationery, kanunua nini? Chukua hiyo, pitisha. Tia. Mtu hawezi kujua kama yeye makapeni. Ndio nimetaja tena. Hawezi kujua kama mambo haya nayo. Weka hiyo. Ukishaweka hiyo tayari, sasa tu kabla kutoka tafuta nguo ya kuvaa. Ukishatafuta nguo yako ya kuvaa, angalia. Kuna wengine mnafeli kwa sababu hamjui mavazi ya kuvaa. Angalia mwili wako ukoje. Kama modo, tafuta Nenda namna hii, tafuta mdude wako. Mtu mwingine anakuta kimodo kabisa kama mie, anakuwa kutafuta mdude mkubwa, akivaa kama fuko la kusaga la mashine. La nini hilo? Baada ya nini siolewe, uelewe ile mdude wa nini? Nani utapanzia sipanzia, la nini hilo? Tafuta kitu cha maana, alafu kaa kwenye kioo, uko sawa. Ukishaona uko sawa sasa, umepiga vizuri baibu yako, umeziba, umefunga vizuri, umeacha sura yako, umeacha mikono yako, umejistiri vizuri, unatoka mtoto wa kike. Sasa wakati unapotoka unaangalia unakwenda wapi. Kosa lingine, mtu anatoka ananyosha tu barabara kama treni. Unaenda wapi? Angalia unapotoka, wanaume wanakaa wapi? Wanakaa pale, njia ndio hiyo hiyo, hakuna kupita njia nyingine, hiyo hiyo pita, kwa sababu wanataka kuoa wanaume, pita njia hiyo hiyo. Lakini ushapiga vitu vyako mwenyewe vizuri, unatembea. Na hapo pia uwe na maajabu ya kutembea. Je, unatembeaje? Kuna jitu lingine linatembea kama watani zangu, Wasukuma au Wanyamwezi, anakuja kulima matuta viazi. Sasa hivi unatembea unaenda wewe. Sio hivyo, wewe hayo sio maajabu. Ujue na kutembea, unatembeaje? Wewe unatakiwa mtoto wa kike ujue na kutembea. Umepiga kitu chako, ukishapiga kitu chako tayari unapita kwa wale wale wanaume. Ukiangalia sura, vitu vyote vipo, nguo yako imekaa vizuri, unajiachia ili uonekane mguu uko wapi, mkono. Alafu pia na sauti. Sio sauti lako tu. Habari zenu. Sio hiyo. Kuna sauti yake nitakufundisheni baadaye. Wewe unatoka wewe. Unapita. Ukishafika pale ukiona uko pale, wenyewe wataanza, wewe sister, mambo? Poa, umependeza. Asante na uzuri unachangia. Jamani, ana vitu, ana vitu, ana vitu. Mtu anakutokea usikia dada, auntie, sister, mama mdogo, maji yote anakupea. Unasemaje? Mimi nimekuelewa. Na mimi nimekuelewa lakini nyumbani karibu. Mtakuja kama na kigugumizi. Unaweza kwa kichwa tukio hiyo ukamwelekeza mtu nyumbani, mtu akaenda, huenda vile ulivyokuwa yeye ndiyo kapenda ndani ya nafsi yake, anaweza akakuoa. Mungu akataka taufiki ukapata vitu. Haya mambo lazima watu wajue. Kwa hiyo kuna uchawi na kuna nyingine nyinyi wenyewe hamna maajabu na hapambana. Inshallah muda umekwisha, Sharifu kaingia, kesho tutaendelea tulipoachia, ndipo tutakapoendeleza. Mada ndefu na hapana, tuendelee kesho, tusiendelee? Tufunde tusifunde? Kunja ngumi, kunja ngumi, tikisa mkono, tikisa wote. Leo nitatumia takbira tatu, gari tikisike, Sharifu anaingia, kunja ngumi. Nikikwambia koa koa, maana kuna mwingine jana nimeona koa, mtu anafanya koa. Unajua mtu shusheni, mtu ukiambiwa koa unatakiwa ukohoe usikike. Kama mtu akiambiwa koa tunakutilia wasiwasi. Kwa sababu gani? Ukiambiwa koa maana mtu mzima ndio mzima, ukose koa kuna vitu ana wasiwasi navyo. Unajua nguvu zote za kukoa, nguvu zote za kubeba mizigo, unajua siri yake inakokaa wapi? Beba mzigo haziko kifuani, koa haziko kwenye koo. Nguvu zote za mwanadamu haziko kichwani wala ziko kifuani, ziko huko. Nguvu zote. Ndio nakwambia wewe hujawahi kuona beba beba, bado inatoka. Maana yake huko ndo kwenye nguvu. Koa. Kwa nini? Anaogopa koa. Ndio hiyo sasa. Wewe kwa nini uko? Kama hujakoa utatutia wasiwasi. Kunja ngumi. Msikilize mwenzio pembeni, atakoa koa. Tikisa mkono. Kohoa. Kohoa tena. Tatu kohoa. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Raha usio raha. Mgeukie mwenzio kulia, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, afu mbusu kidogo.